Ikiwa sehemu mbalimbali tahadhari zinaendelea kuchukuliwa juu ya usambaaji wa virusi hivi hatari kabisa vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa unaitwa COVID-19. So wasanii mbalimbali wamekuwa wakitumia sanaa yao kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii na kuelimika juu ya ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa corona. So ni muhimu sana kuendelea kujikinga. Omari Nyembo kupitia Instagram yake ametoa kama utani hivi kwa Mwana FA, lakini pia kutoa elimu kwa Watanzania mbalimbali juu ya kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huu wa COVID-19. So ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujilinda kuhakikisha kwamba hawapatwi na virusi hivyo vya corona. So Omari Nyembo kupitia Instagram yake amepost video clip akizungumzia swala hili hapo na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: dawa sio kuwakataa marafiki zetu kisa wamekutwa na maambukizi. Dawa ni kwenda kupima kama ukijiona una dalili zilizotajwa za corona. So kama unajihisi una dalili ambazo kinamna moja ama nyingine kama vile una corona hivi, fanya kupiga namba ambazo zimekuwa zikitajwa sehemu mbalimbali, basi watakufikia kwa haraka zaidi na kwa tahadhari zaidi, watakuchukua na kwenda kukufanyia vipimo. Fanya kutazama utani wa Omari Nyembo kupitia Instagram yake ukiwa unaenda kwa Mwana FA, lakini pia ikiwa ni fundisho kwa Watanzania mbalimbali ambao wanapaswa kujikinga juu ya hatari hii ambayo inaendelea this time ya virusi vya corona. Behind the MIC Mr. Storyteller, go by the name Ramapush la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear ambao wanakuwezesha kupata araba za kike na za kiume kwa bei bomba kabisa. Hii ni SamMisago TV. Kama haujasubscribe fanya hivyo nao, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story, unakuwa umetisha.
Halo. Naam officer. Ya, ndo mimi Omari Nyembo. Mwana FA namjua, si huyu msanii wa kufokafoka? Namjua. Hapana, sio mtu wangu wa karibu kiivo, lakini namjua. Si unajua wote kazi zetu hizi moja. Mara ya mwisho nimekutana naye nafikiri kipindi kile ametoa sijui kama sio mimi na mabinti damdam, basi atakuwa alikufa kwa ngoma. Miaka kidogo imepita. Hapana, sijawahi kukutana naye hivi karibuni. Sasa unajua kaka, mjini kukohoa vitu vya kawaida, vumbi jingi, afu tunakunywa sana maji baridi, jua hili kaka. Hapana, sio ugonjwa. We, mi sanitizer napaka mpaka kwenye mkate. We, na inywa kabisa na korogea na kwenye chai. Hapana. Labda ukitaka watu wake wa karibu wa FA, kuna wakufokafoka mwenzie kijana mmoja wa Mbeya anaitwa Ambwene Yesaya. Alafu kuna kijana mwingine wa Kiarabu anabeba beba naye vyuma. Anaitwa Sala, na kampuni hivi ya kusafirisha mizigo kutoka huko huko ugonjwa ulikotokea. Alafu mwingine labda kuna mtu mmoja hivi mwanasheria anakuwaga kama hana nywele, nywele zake hazotagi, anaitwa Msando. Hao ndo watu wake. Nimewajulia kwenye mitandao kaka. Siku hizi kila kitu Instagram. Lakini mimi FA sio mtu wangu wa karibu kabisa. Kwanza sijamuona siku nyingi, lakini nimesikitika kweli. Nimesikitika hizi taarifa zake, lakini Mungu atamsaidia inshallah. Ndio hivyo. Kikubwa tu ni kutoshikana mikono, sanitizer, umeelewa? Na kukaa nyumbani. Kama mimi sasa hivi niko nyumbani kabisa. Sionani onani na watu kabisa. Haya, asante. Haya, shukrani.